Lebanon kujadili mpango wa kuipokonya silaha Hezbollah. Serikali ya Lebanon inatarajiwa kujadili hii leo mpango wa jeshi la nchi hiyo wa kulipokonya silaha kundi la wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran, hatua ambayo imezua mvutano mkubwa wa kisiasa nchini humo. Mnamo mwezi Agasti, kutokana na shinikizo kubwa la Marekani na kwa hofu ya Israel kuongeza mashambulizi nchini humo, serikali ya Lebanon ililiamuru jeshi kuandaa mpango wa kulipokonya silaha kundi la Hezbollah kufikishia mwishoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, kundi hilo lilipinga vikali mpango huo na kuutaja usio wa kizalendo na unaotumikia maslahi ya Marekani na Israel, huku wabunge wake wakiitaka serikali kuufuta uamuzi huo, wakionya kwamba unaweza kusababisha machafuko ya ndani. Serikali imesema mpango huo ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani mnamo mwezi Novemba na ambayo yalimaliza uhasama wa zaidi ya mwaka mmoja kati ya Hezbollah na Israel. Kikao cha baraza la mawaziri cha kujadili mpango huo kilifanyika wakati mashambulizi ya anga ya Israel kusini mwa Lebanon yakiongezeka katika muda wa siku 2 zilizopita na kusababisha vifo vya takribani watu watano.